Sasa kwenye watu ambaye ni wazuri, mi ni mzuri, lakini pia mtu kichwa ngumu, mimi ni kichwa mawe sasa, hata si ngumu. Kwa sababu mimi kitu ikishanifika mwisho niseme no, ni no. Nisiwadanganyi mimi, hata unipeleke polisi kwa cell, siwezi sema kitu yenye sitaki. Hata unipeleke DCI, siwezi fanya kitu sitaki. Hata unipeleke kwa shetani, siwezi sema kitu sitaki na siwezi fanya kitu sitaki. Mtu anaweza fanya mimi nifanye kitu yenye sikuwa nataka, lakini sababu nimelazimishwa, ni mmoja peke yake, my mom. Akipiga simu aseme, "Jesus." "Yes mom, nimesema." Hapo ndo nitafika nasema, "Mom, it's okay, nimekubali." Lakini watu wengine hapo ukileta kiburi kwa gwiji, mimi uliza madada zangu na makaka zangu, watakwambia kweli, huyo chenye hataki hawezi fanya, na akikwambia no ni no. Mimi niko hivyo, no ni no, yes ni yes. Anayeweza kuchange hiyo ni mamangu peke yake. Babangu mwenyewe kuna vitu ambavyo anaweza niambia, "Mtoto wangu, fanya hivi na hivi. Jesus, hebu enda unyoe hizo dread zinakaa vibaya, nini nini, mtoto wangu." Nikikataa, anatuma mamangu, kwa sababu anajua mama akisema, "Dad, unyoe hiyo nywele inakaa vibaya," kesho kipara napiga. I love you, my mom.